Na kufika kuzifungua jioni, mbuzi moja hakuna. Nikakuwa na hicho kilio katika roho, kwa nini nafanya huu mfugo, lakini sasa kumetokezea waizi, na tangu hapo ilikuwa hakuna waizi. Nikaja hapa Jumatatu, nikamwona babangu wa kiroho, nikamwambia, akasema usifanye wasi mwanangu, wewe rudi nyumbani na utaona mkono wa Bwana unapotenda. Nashukuru sana haya madhabahu ya neema ya uponyaji. Maana nilipokuja Jumatano, niliporudi ni kama saa 1 hivi, manake nilichelewa njiani kwenda kwa miguu. Kufika kule nako kuku ameibwa. Ikawa ni juu ya kilio tena. Nikasema vile baba amesema kwamba sifanye wasiwasi, najua Mungu atatenda kazi yake sawasawa na mapenzi yake. Sasa hii Alhamisi niko bafu naoga, nasikia mbuzi inalia. Hata sikumaliza kuoga nikakimbia mbio kwa jirani, nikaenda kuambia na kusikia mbuzi inalia kule, sijui ni mbuzi kamili ama ni wale chatu. Akasema wacha tuende tukaone. Kufika ni mtoto wa mbuzi ameregeshwa, ni mkubwa lakini hata anaweza kuuzika kama 3,000 hivi. Sasa wamemregesha lakini wameweka shimo la choo ambalo halijakamilika. Nikachukua mbuzi wangu nikamregesha nyumbani. Nikasikia kufurahi juu ya madhabahu haya yalinitetea pakubwa sana. Shuhuda nyingine, nilikuwa niko na kesi kidogo, nikafika pale na pale, lakini kabla sijafika kule nikamfikia mtumishi akaniombea, na jana kufikia kupata hayo majibu, wako tayari sasa kunipatia kipande changu cha ploti ambayo ni urithi. Ni hayo machache na mbarikiwe.
Amen. Karibuni kwa ushuhuda. Kuja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata mimi ni mmoja hapa kumshukuru Mungu. Nimeona mkono wake, nimeona nguvu zake. Mahali hapa siko mgeni vile, nilikuwa hapa nafikiri ilikuwa ni mwaka wa 2014. Nikiwa na ujauzito huyu mtoto, nilikuwa katika hali ngumu sana. Nilikuwa mgonjwa, nikiwa tena kwa ujauzito. Nilikuja hapa nikiwa na kilio ambacho hata nilikuwa sijui kama kitatoka vipi. Nikadirectiwa na mtu mwingine akasema hebu tuende kwa hilo kanisa letu tukapate msaada. Nashukuru maana ni kweli nilikuja nikapata msaada mahali hapa. Nilikuja nikiwa siwezi, nikitembea mara na hapa na pale nimeinama, nikikaa sana naumia, nikilala naumia, yaani nilikuwa sijui hata niseme naumwa na wapi. Lakini kwa uwepo wake Mungu nilipokea uzima kuanzia hapa. Nikakaa, nikaenda nyumbani kwa sababu hali ilikuwa bado haijakuwa nzuri na kazi pia nimesimama kwa sababu ya hali. Kule nikaenda hali ilinizidia kidogo. Hata nikajua kweli sitarudi sehemu hizi, maana kule nimeenda na nitakuwa ndio ni mwisho wangu wa maisha. Lakini kwa neema yake Mungu niliona mkono wake, maana hata wakati wa kujifungua ilikuwa ni maajabu. Kila mtu alikuwa amekata tamaa kule nyumbani. Anajua hiyo siku yangu ya mwisho, aidha mtoto abaki ama aende na mama yake. Lakini niliona maajabu wapendwa. Sababu hata nilifika hospitali siku hiyo nikakosa madaktari, nikatumwa tena mbele, lakini sikufika huko. Nilienda kujifungulia tu kwa stage na nikarudi pale pale kwa yule aliyekuwa amenituma pale mbele akanisaidia. Haleluya. Huo ulikuwa ni utukufu wa Mungu, maana haikuwa nguvu zangu wala uwezo wangu. Na ilikuwa ni furaha kubwa kwangu. Baada ya hapo ndio tukachukua hatua ya kujua shida inayonisumbua ni nini. Tukaenda hospitali, nimetembea hapa na pale, lakini shida haikujulikana. Japo picha ilisema kuwa kulikuwa na vidonda upande wa hizi mbavu, wakataka kujua imesababishwa na nini, ndipo nikaanze tiba. Kusema kweli haikujulikana mpaka wa leo. Nilitembea kila hospitali natumwa, lakini ikifika majibu yanasema niko sawa. Japo naumia, nimedhoofika, nimefika mwisho, lakini hali zinasema niko sawa. Mungu alisimama akaona heri tumtafutie tu dawa yoyote ya kumsimamisha huyu at least atoke hapa. Nilianzishwa dawa za TB ikiwa haijajulikana, na nashukuru kwa hiyo njia nilisimama tena. Haleluya. Nimeona mkono wa Bwana wapendwa, na nimeona Mungu juu ya maisha yangu. Nikiwa kule sehemu za Makina, mimi natoka Makina, naabudu katika kanisa la AIC. Nikiwa huku nilikuwa Kikambala pale, naabudu kanisa lingine jirani hapo.
Lakini wakati za mwisho mwisho ndio nitoke, ndio nilikuwa nimeingia kwa ile kanisa. Lakini nilikuja kama mara tatu nikapata maombi hapa. Hakika sikukutana na mchungaji nikimwambia hizi shida zangu zote, lakini haya madhabahu nilikuja nikapiga magoti hapa, na hapa ndipo nilipokea ushindi. Haleluya! Na kwa hayo ninamshukuru Mungu na naomba tu Mungu azidi kunitia nguvu na kuniwezesha. Nimerudi kwa mara nyingine katika hali ya kazi. Sijaenda kuingia kazi, natarajia kuenda kesho. Naomba tu mkazidi kuniombea nikapate kupokelewa ili nikaweze kuendelea na kazi, na nikiwa kazini tutakuwa pamoja. Haleluya. Kwa majina naitwa Lydia Chifui, ni mama wa watoto watatu. Mbarikiwe.
Karibu sana Lydia.